Sipendagi kabisa vitu kama vile vitokee.
Lakini ukija kuangalia kabla mchezo hujapigwa, wewe ndio ulikuwa mwenye kutamba sana kwamba ulimuona mnyama hawezi kuchomoka kwenye hiyo mechi, mwisho wa siku kachomoka. Labda mlifeli sehemu gani?
Kweli mnyama alikuwa hawezi kuchomoka, ila kocha katufelisha jana, kikosi alivyoanza nacho, mfumo alioingia nao, mfumo mbovu sana. Wewe mfumo muda wote unajilinda, kocha gani? Muda wote unakuja kwa nia ya kujilinda tu, muda wote unajilinda wewe, usubiri counter press ndio ucheze mpira. Mpira gani? Mpira hatujazoea si Yanga kucheza mpira kama ule. Kocha kama vipi, atuachie timu tu aondoke kabla hajatuharibia timu yetu. Hapo alipotufikisha watu inatosha.
Inatosha kwa sasa hivi.
Inatosha sababu toka hata ukimwangalia toka amekuja hakuna kitu ambacho ameongeza kwenye timu zaidi tu anashusha viwango vya wachezaji wa timu inazidi kuporomoka kila kukicha yani. Kwa sababu hata ukiangalia mechi za kimataifa tukajua labda Ahly ni giant, labda ngoja tucheze kwa namna hiyo. Ndio vile vya unakuja mpaka kwa Simba una defensive vile. Haya, timu gani ambayo utacheza wewe ushambulie mpaka ukutane na kina Namungo? Unakuwa sio mpira huo. Mpira wetu hatujazoea kama hivyo. Sisi mpira tushazoea shambulia ni kushambulia, shambulia ni kushambulia. Ndio mpira wa Yanga. Ila mpira una defense muda wote, mpira gani?
Alichoferi sana sana mpaka karuhusu bao mpaka linakuja kutokea ile kwa mistake ile. Unafikiri alifeli wapi sasa?
Yaani kuanzia approach aliyoingia nayo wachezaji kwenye sabu kaja kujichanganya pia. Uwezo kumtoa Mdasili haya wakati game unaona kabisa ile game inamtaka mwanzo mwisho, unamtoa ya Okwasi kafanya nini? Mtu bado anacheza kabisa, anaona power bado inaruhusu, tanki bado limejaa, unakuja kumtoa ya Okwasi muingize zile mwende ili iweje? Sabu si mshauri wake ni nani wa sabu, lakini kocha atuachie timu atufai yule.
Awachie timu kwa sasa hivi.
Anatuharibia timu yetu, anatuharibia timu sana yule kocha yule.
Lakini juzi mmesema tu mshajipata, sasa hivi kocha ana shida.
Ah, mimi naweza kujipata. Muda mwingine tu ni matokeo yakitokea muda mfupi, lakini ukiangalia mwendelezo toka amekuja yule kocha hakuna alicho develop, hamna kabisa yani.
Hakuna.
Hamna.
Sasa hii timu kufanya vizuri hapo katikati ilikuwa ni nini?
Ile sijajua ilikuwa nini, lakini sio kwamba eti ndo alikuwa akaiweka timu kwenye mfumo, hamna. Wachezaji ana wachezaji wazuri sana, ana wachezaji wazuri. Yaani ukitoa hapa Tanzania hapa ukisema timu yenye wachezaji wazuri Yanga inaongoza, lakini sijajua kocha anafeli wapi. Kocha anatuzingua sana yule.
Ukiangalia jana kuna moja watu walikuwa wanazungumza sana kwamba inakuwaje mwalimu anaingia na double striker wakati wa babalishe kashatoka wa kuwalisha Allan Okello.
Kwanza ile hesabu mwenyewe sikuielewa kwa sababu kama namba 10 unamtoa namba 10 anatoka unaingiza double striker, ina maana utapungua kwanza, wachezaji wa kukaba watapungua, alafu huo namba 10 anaenda kulishwa na nani mipira? Au namba 9 unaoweka wawili wanaenda kulishwa na nani mipira? Namba 10 shamtoa pagumu. Alafu ukimwangalia nani Depu sio mtu wa kugongana ile eti aweze kukimbiza. Depu yeye ni mtu wa nafasi, niwekee kwenye nafasi nifunge. Yeye mpira kama ule wa jana Depu hawezi kabisa, sababu watu wanacheza tafu. Depu anataka tu mwekee kwenye njia, angalie goli liko wapi, afunge. Wewe mpira unatakiwa Dube, Dube pale anatakiwa amalize dakika kama alivyomaliza, Okello asitoke namba 10, Mdasili asitoke pale. Pale labda kumtoa kwa Damaro muingize Duke Abuya. Basi tu yao mwenyewe kwa kutoka. Yaani jana kocha kafeli kila sehemu kafeli. Hakuna alichokifanya jana.
Unataka kuniambia kwamba hata kufungwa kwenu jana ushindi wa Simba umechangiwa na kocha wenu pia?
Yaani huyo ndo mtuhumiwa namba 1. Mimi sina lawama kwa mchezaji yeyote yule jana eti kwamba sijui huyo alosababisha penati ile ni inatokea kwenye mchezo. Ila mtuhumiwa namba 1 ni kocha. Kocha anatuua mechi nyingi sana. Kuanzia mechi za kimataifa katufelisha yeye. Mechi tumepata goli na Ahly pale. Dakika ya bana sita unarudi unaanza kuzuia. Mpira wa wapi? Wakati tunawashambulia tulikuwa tunapata nafasi. Wewe unafikiri Ahly unamwekea nyuma unafikiri anakuachaje sasa? Ndio hiyo imetokea jana. Wenzako Simba pale wamefanya sababu wamemtoa nani yule jamaa ameingia Loemba pale, wakazidi kupushi timu kwenda juu. Muda wote Simba wapo kwenye mstari wetu. Hata kama ni wachezaji wa kukaba lazima watachoka. Wanachosha sana wakina Baka jana wamekaba vibaya mno, lakini ndio hivyo. Kocha mifumo yake mibovu sana ile.
Ukija kuangalia baada ya kufanya sabu za Allan Okello pamoja na Yao Kouassi, tumeona timu mara nyingi ikiwa inaishia nusu mbele haitembei, zile pasi gusa achia zilikuwa zionekani bila mipira, mipira ilikuwa inaonekana inapita pembeni, tena haifiki hata golini, inaishia kati.
Ni kweli kabisa. Sasa nani atapitisha mpira? Viungo waliobaki wote waweza. Haya, ukienda kule Dube yuko peke yake. Depu ndio huyo hawezi kukimbia. Depu hawezi hata kukimbia.
Anasubiria mali.
Anasubiria mali kwenye box, mwekee afunge. Depu sio mchezaji muhangaikaji.
Kwa pale alipunguza watu mbele, ndio maana ukaona Max muda mwingi akawa anakaba mno, anazunguka kwenye dimba la kati pale, amekuwa kiungo wa chini. Timu nzima ilirudisha chini, sio alikuwa kasha plan kwamba tumalize hizi twende kwenye mapenati. Mpira ule mpira atatuharibia mpira.
Alikuwa anategemea penalti.
Anatuharibia mpira kwa kama anategemea mapenati, katuharibia timu yetu sana. Atuachie tu mapema kabla haijafika pabaya.
Kwa timu yenu imeharibiwa sasa hivi.
Kashatuharibia timu sana yani. Timu hatujazoea kucheza mpira ule wa kutia huruma kama vile sisi. Tunazoea mpira Yanga akianza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 kushambulia. Sasa Yanga leo hii unasubiri counter. Unasubiri counter. Haya, kama counter haijatokea kama jana ndio hivyo tumefungwa. Sasa mpira gani huu?
Hiyo ni sabu hiyo. Imetoa penalti.
Mimi ni Edmond sina shida naye kusababisha penalti kwenye mchezo yoyote ile inatokea. Hata sio kwamba eti nimlaumu Edmond katoa penalti.
Inatokea.
Hamna, Edmond mimi sina alama na alama niko kwa kocha. Yeye mwenyewe ameangalia kikosi anapangaje kwenye mazoezi ya wachezaji hawaoni. Wewe timu ile pale hataki kupa, wewe mwenyewe unapanga mo choice. Sio kwa vitu kama vile pale analofanyia kocha bana.
Sio sahihi.
Sio sahihi kabisa, inatuumiza na Yanga. Sijui tu tunalipa kadi wanachama tupate furaha timu yetu ishinde, lakini unavyoona kila mtu anakuja anaifirisha makusudi, vitu kama vile pale vinakuwa vinaumiza sana.
Kwa kocha anaharibu timu.
Ametuharibia timu vibaya mno yani.
Ameharibia.
Sidhani hata kama hiyo Jumapili tunaweza tukashinda. Kwa mpira kama unaona jana anaweza akacheza mechi hata 10 na Simba, mechi tafu kama zile Simba sijui nani, ashindi hata mmoja.
Uioni Yanga akijitutumua Mei 3?
Simuoni Yanga kupata matokeo mbele ya Simba Mei 3 kwa mpira ule wa jana. Simuoni.
Umuoni?
Simuoni. Yaani sioni kabisa kama tunatoka tupata matokeo ya ushindi. Labda tujipapatue sare, ila ushindi kwa Simba kwa mpira ule wa jana tutasubiri sana, hamna kitu pale.
Hiyo kwa ubora wa Simba ama ni timu
Ni ubovu wa Yanga. Simba ana ubora ule, ni ubovu wa Yanga ule. Simba ana ubora ule.
Timu ilishakuwa mbovu sasa.
Timu ishakuwa mbovu ile.
Unakubaliana na hilo?
Na anayesababisha ni kocha.
Ni kocha.
Wachezaji wapo wazuri.
Na ndio inaonekana kwamba mwezi kutoka kwa kocha huyo. Hiyo
Hatuwezi, si bado yupo? Hatuwezi. Yaani hata ubingwa unaweza tukaukosa hivi hivi.
Unaongelea unaondoka.
Hivi hivi pointi tano zina shangazi zinaondoka hizo hapo. Kesho kutwa Simba akipata ushindi kuna nini tena? Zabaki pointi 2.
Unamwona mwali wa pili yule anaondoka.
Anaondoka kweli. Sio tu mwali bado hiyo CRDB Simba bado yupo. Naweza tukakosa makombe, tusipate kombe hata moja kwa mpira ule wanaocheza goli nani kocha wetu.
Kwani wewe ukiwekewa pila Minuno na pila Ureno unaondoka na lipi?
Hapo hamna pila lolote. Mpira umeishia kwa Gamondi.
Alibeba kombe.
Mipira imeishia kwa Gamondi, kwa Nabi. Hao wote walokuja hamna kocha hapo, bado hatujapata kocha. Alomalizia mpira wa Yanga mzuri kwa Gamondi tu, lakini hao wote bado tunaokoteza okoteza, hakuna makocha ambao waseme eti Minuno sijui nani, wote hamna kitu.
Kati ya hao wawili unaondoka na nani?
Siondoki hata na mmoja. Ni bora nikae hata mimi mwenyewe ukocha.
Mwenye afadhali.
Bora hata mimi, yani mimi hapa, lakini sio hao. Wengine wanabeba na rangi tu, lakini hawana ukocha wowote yani.
Hamna kitu.
Hamna kitu pale.
Jana tukiangalia mpira ilifikia hatua mpaka yule ambaye tegemezi la timu wengi wanamuogopa ameanza kukaba. Pacome
Pedo. Lazima akabe kwa sababu Lazima akabe kwa sababu timu haitembei mbele, mpira ushakuwa hauji.
anaingia uvunguni na yeye.
Viungo wasogezi timu, watu washakata upepo. Timu imekata upepo, sasa utafanyaje? Ndio maana hata alitolewa sababu kwa sababu hana anachokifanya sasa mbele pale.
Alishachoka.
Alishachoka. Hata ukiangalia Simba yenyewe hajafanya tukio lolote ile kwamba la kutisha eti labda wametupushi sana. Hamna, ni ile tu papa tu papa. Watu wamepata kona imepigwa, Chama kafinya kwenye box kamkwatua. Kipindi cha kwanza tumecheza vizuri. Ila kucheza vizuri tumemiliki mpira tukiwa kwenye zoni yetu sana. Pasi kwa piga nyuma ya mstari wa kati kwetu, yani kwetu ndio kunapiga pasi nyingi. Ila kuvuka mstari wa kati kwenda mbele ilikuwa sio sana. Tumeenda sisi kama mara mbili tu. Wewe mpaka dakika 5 umeenda mara mbili. Sasa kuna mpira hapo. Unategemea upate matokeo. Dakika 45 unaenda mara mbili.
We muda gani muda fulani ulifika ukasema hapa leo hapa tusitegemee matokeo hapa?
Mimi sio dakika ya ngapi, toka hata kabla game haijachezwa kuna watu nilikuwa nazungumza nao nikamwambia game ya leo kushinda kwa Yanga ni ngumu mno. Na hivyo vika dakika ya 60 mimi nikasusa. Nikaenda zangu nikawa nasikiliza kwenye redio tu, hata kwenye TV nilirudi sababu niona ushakuwa mizinguo mpira huu.
Kwa mizinguo.
Sana yani.